In the context of where we are, so that we have a biofuels regulation that is going to facilitate the use of ethanol from our biofuels production to make sure that we use ethanol for other uses, including blending for our fuel needs as a country. So, Waziri, you have a huge responsibility. Regulations ya Kenya Sugar Board, regulations ya biofuels, na ile kazi ingine ya kucoordinate mambo ya mbolea na kushirikiana na kukubaliana na hawa kampuni, ndio hawa wakulima waweze kufaidika. Tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Mimi nimekuja hapa Kakamega na nitakuwa hapa kwa wiki moja, na mimi si mtalii. Mnasikia? Mimi si mtalii. Mimi nimekuja hapa kazi. Niko na kazi ya watu wa Kakamega. Leo nimekujia hii. Nikitoka hapa kuna barabara ya kutoka Mumias hapa kwenda Musanda. Hiyo barabara ilikuwa imekwama kwama. Sasa nimetoa pesa ya serikali, nimeongeza kwa hiyo barabara. Nataka itengenezwe ikamilike. Kuna barabara ile ya kutoka Idangalasia, Ibokolo, Sianda iteremuke mpaka huko Malaa. Hiyo vile vile nimeweka pesa, sasa nataka tuikamilishe. Kiongozi mmoja hapa alikuwa amesema maneno hiyo. Pia barabara ile ya kutoka airport pale kwenda mpaka Shinyalu, ambaye huyu Mheshimiwa Fred Kana amenisumbua sana, mpaka ifike Chepsonoi kule ng'ambo. Hiyo barabara nimeweka milioni 150 ya kuianzisha, na mimi nitarudi hapa in the next 3 months kuja kuanzisha, kwa sababu inafanywa procurement saa hizi, tujenge hiyo barabara, tuweke lami. Ile barabara ya kutoka Samitsi kule ambaye pia hawa viongozi walikuwa wameniuliza, hiyo barabara vile vile nimeweka pesa sasa, kwa sababu niliwaambia unipatie nafasi kidogo nipange hii uchumi. Unajua ilikuwa imeregea, ilikuwa namna hii namna hii. Sasa nimenyorosha, iko stable, sasa tunasonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Na barabara zingine nitawaambia as we go ahead. Mimi nitarudi hapa in the next 3-4 months, kwa sababu hizo barabara zote sasa nitakuwa nimefanya procurement, makontrakta watakuwa pale, zile zimekwama tutakuwa tumewapatia pesa tuzikwamue, ndio tuweze kurahisisha uchukuzi, tuzalishe uchumi, Kakamega isonge mbele na Kenya isonge mbele. Tunaelewana? Nikiongea na nyinyi saizi, nataka mnielewe. Mimi mpango yangu na nia yangu ni kubadilisha hii Kenya. Hii Kenya haiwezi kubadilishwa kiholela. Haiwezi kubadilishwa kwa kupigiwa makofi. Kuna wengine hapa wananiambia ati niendelee kupigiwa makofi. Mimi sihitaji makofi. Sijui kama tunaelewana. Kuna kazi ingine itafanyika bila makofi. Si ndio? Nyinyi ambaye mnatafuta makofi, endeleeni kutafuta makofi. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Najua hao watu wengine ni wageni. Wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa. Eh? Kama wewe ni mtu umefika hapa 2-3 years ago, endelea kutafuta makofi. Mimi sitafuti makofi. Mimi natafuta vile Kenya hii nitabadilisha. Kwa sababu kubadilisha hii Kenya imechelewa. Na imecheleweshwa na viongozi ambao hawana uwezo wa kuamua vile Kenya itasonga mbele. That is the problem. The problem of Kenya is not that we don't have a plan. Is not that we don't know what we should do. The problem of Kenya is that there aren't enough leaders with the capacity and the courage to implement the plan that will change our country. Believe you me, good people, I intend to do exactly that. Kwa sababu mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega. Kwa hii uchaguzi ambaye ilipita hapa juzi, kwa ile manifesto ya Kenya Kwanza tulikuwa na program ya housing. Sawa? Kwa ile manifesto ya Azimio tulikuwa na program ya housing. Si ndio? Sasa nawasikia mtu mmoja hapa ananiambia wachana na mambo ya housing.
Na yeye mwenyewe alichaguliwa kwa Azimio, na Azimio iko na housing. Sasa wewe, mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, unajua shida ya hii Kenya ni utapeli. Tunaenda kwa uchaguzi, eh? Tunawaambia raia tutafanya housing, tutafanya universal health coverage. Saa ile tumepata nafasi ya kuongoza na kutekeleza hiyo maneno, tunaanza tena, hapana, unajua hii is not popular. Oh, sasa unajua, sasa wewe, hii siasa ya utapeli tuwache bwana. Ile kazi tuliwaambia hawa wananchi tufanye, tufanye. Tuliwaambia we are going to have a universal health coverage. Mimi nilisimama hapa nikasema tutakuwa na bima ya afya, na munisikize watu wangu wa Kakamega, sawa sawa, kwa sababu hatuwezi kuendelea watu wachache ndio wanaweza kwenda hospitali, wale wengine afanye harambee, auze ng'ombe, auze mali ndio apate matibabu. Ndio tukasema lazima tuwe na usawa hii Kenya. Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa? Kwanza raia hawa wengi hawana payslip. Nyinyi mko na payslip? Mko na payslip ya kulipa? Si dunia yote hii watu wangapi hapa wako na kazi ya kulipwa payslip? Sasa wewe unatetea nani hapa? Wewe unajitetea mwenyewe, wacha kusumbua raia. Sikizeni wangwana, watu ya Kakamega. Sawa sawa. Ile imefanyika ni kwamba mimi sasa nilikuwa nalipa 1000. Sasa mimi nalipa karibu 100,000. Huyu mbunge alikuwa analipa 1700. Sasa analipa 27,000. Hiyo ndio kulalamika kwake. Na tumesema heri sisi ambao tulipe zaidi ndio tuwachane na harambee. Wewe mwananchi, wewe pia ujumuishwe katika mambo ya matibabu. Wewe mwananchi ambaye huna kazi na huna uwezo, kazi yako ni moja, kujisajili. Kama uko na uwezo utalipa kulingana na uwezo yako. Kama huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia. Wacha nirudie ndio msikie zaidi, ndio msikie vizuri. Kwa sababu saa zingine unamwambia mwananchi mbona hujajisajili, ati anasema sina pesa. Nani alikuuliza ya kwamba kujisajili inahitaji pesa? Sawa sawa. Kujisajili ni bure. Ile itafanywa baada ya wewe kujisajili ni wewe uchunguzwe. Ule mtu wako na uwezo utaambiwa uwezo yako ni ya shilingi 1,000. Lipa 1,000. Uwezo yako ni ya shilingi 500, lipa 500. Uwezo yako ni ya shilingi 200, lipa 200. Wewe una uwezo, serikali ikulipie. Mambo tosha. Mnanielewa? Mutajisajili. Na kujisajili ndio itasaidia serikali kujua ile hospitali yenu ya hapo karibu, zahanati yenu ya karibu iko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange vifaa ama equipment ya kutosha. Lakini kama hatuna data, kama hatuna information kwamba ile hospitali iko na wananchi wangapi, we cannot plan. Unanielewa watu wa Kakamega? So musikubali hawa watu mnaona wanasema maneno maneno, wanajitetea. Wewe mwananchi, hatutaki uuze mali yako, tunataka kila mwananchi awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, na mtu asiuze tena mali yake kutafuta mambo ya kulipia gharama ya hospitali. Mnanielewa? Vile vile tulisema program ya housing, na mimi nataka tuelewane, kwa sababu hiyo program ya housing tukiongea saa hizi vijana 250,000 Kenya wamepata ajira katika program ya housing. Hapa Kakamega manyumba inajengwa. Tulikuwa na 200 ya kwanza karibu inakamilika, tumetangaza ingine 2,000 hapo Kakamega. Hapa hapa Mumias Tumepata ekari 17 hapa. Tunatangaza manyumba 2,000. Tutahitaji vijana wa Mumias karibu 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mnasema nisimamishe hiyo kazi isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati mjumbe wenu anasema nisimamishe. Salasya. Wewe sasa wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hapana, haikai namna hiyo mheshimiwa. Kwa sababu wewe uko na kazi, wacha tupange vile hawa walikupigia kura pia na wao wapate nini? Yes, that's how it works, my friends. Sisi kama viongozi tusipotoshe wananchi. A country cannot be changed, cannot be transformed by populist politics. Hapana, huyu ni kijana mzuri. Huyu Salasya hana shida. Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri, eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile dunia. But he's a good young man. Si namna hiyo? Unajua experience naye ni kitu mzuri. So tutasaidiana. Anajua kutetea, anaongea kabisa kutetea, lakini saa zingine anapitisha kidogo, nitamweka laini alafu. Si ndio? So nataka tushirikiane. Na nataka niwaombe viongozi, ama namna gani jameni? Kakamega tunaelewana? Na msiwe na wasiwasi, hii siasa mingi inaendelea Kenya itafika mwisho yake. Kwa sababu si nyinyi ndio mtaweka mtihani. Si nyinyi ndio mtapitisha nani amefanya kazi nani hajafanya. Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Wako na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno. Sasa mimi nawaulize watu wa Kakamega. Hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa? Wanajua? Hata wanajua Mumias iko wapi? Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. So, lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani? Ndio kesho, sikizeni watu wa Kakamega. Kesho niko na baraza la mawaziri hapa Kakamega. Tupange mambo ya Kenya. Tukimaliza saa 8 mimi naenda pale Shinyalu. Kwa sababu tunahitaji kuunganisha stima kwa watu zaidi hapa Kakamega County. Na serikali ya Kenya tumetoa bilioni 2.6 kuunganisha wananchi 33,000 wapya kwa mambo ya stima. Watu 36,000 na 33,000 wapya kwa huduma ya stima. Kesho mimi naanzisha hiyo kazi ya hapa Kakamega, ndio tupeleke stima kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi. Mimi nitarudi hapa tena, nitakuwa hapa Wednesday kwa sababu kuna mambo ya hospitali niliahidi watu wa Khwisero. Mimi nitakuwa hapa tena. Nitaenda Busia, niko na kazi ya Busia kwa sababu pale.